Naam, wiki iliyopita tuliweza kuona kwamba kulikuwa na maandamano ya kukata na shoka ambapo askari waliweza kukimbizana na waandamanaji katika sehemu tofauti tofauti ndani ya kaunti ya Nyamira. Unavyoona ni mtu anaweka tairi ili ikaweza kuchomeka. Naam, angalia upande mwingine kuna moto unawaka kwa barabara ambapo barabara zilifungwa wiki iliyopita ambapo shughuli ziliweza kutatizika sehemu tofauti tofauti ndani mwa kaunti ya Nyamira. Naam, ingawaje wiki hii tumeona kwamba usalama ulikuwa umewekwa sana. Hii ni usalama tight. Hii ni sehemu katika kaunti ya Nyamira. Hii ni street inayotoka katika kaunti hapa ni karibu na stage ya Nyamira pia. Unavyoona kwamba hata baada ya watu kukosekana katika stage, watu walianza kucheza mpira wa watu wa magari. Sehemu ya Keroka tunaona kwamba usalama ulikuwa mkali sana katika siku tatu za maandamano ya Azimio la Umoja. Unavyoona magari ya polisi yanazidi kusonga sehemu tofauti tofauti ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama ni dhabiti. Ingawaje sehemu ya Miruka tuliona kwamba kulikuwa na rapsha kidogo ambapo vijana 200 waliweza tokea sehemu za Homa Bay na kujaribu kuleta vurugu, ambapo unaona askari waliweza kuja kwa wingi ili kuweza kukabiliana na wao. Muda mchache hivi utaweza kusikia sauti ya OCPD wa Nyamira South anayeitwa Moses Kirong.
Moses Kirong, Sub-County Police Commander, Nyamira South.
Moses Kirong, tuambie ilikuwaje?
Today we were doing our work well, and at about 15:30 hours we received information that there were goons advancing towards one of our points at Miruka Market, whereby I mobilized my men and we managed to encounter a group of about 200 boys from Homa Bay side who were advancing with intention of disrupting the market at Miruka Market.
Tusikie kwamba askari walikabiliana na hao watu ambao walikuwa wamekuja kuandamana katika soko la Miruka.
Their intention were to interrupt the market operations since our residents here had not joined them in demonstrations and they felt they betrayed them.
Unavyosikia waandamanaji hao walikuwa wameghadhabishwa na kutokana na wakazi wa Miruka ama sehemu hiyo kutohusiana na maandamano.
I just want to caution the wananchi that we should not take law unto our hands and we should observe the law, since the residents here are law abiding and they were going about their own businesses. It is sad to hear another group attacking the men, but we managed to repulse them.
Sikia akitoa onyo kali kwamba hawataweza kuruhusu yeyote ili kuweza kufanya maandamano.
During the incident, one of our officers spent around 5 ammunitions, which were used to scare the men, the advancing team away.
Anazidi kutoa onyo kali na acha tusikize wakazi wa kaunti Nyamira walikuwa na yapi ya kusema kuhusu maandamano
And nobody was injured during the exercise. And I just cautioned them to please keep off.
Majina mimi ni Jones Oyaro, mkazi wa Nyamira, kaunti ya Nyamira.
haya.
Kaunti yetu ya Nyamira leo tuliamuka, hakuna kitu yenye inaendelea Nyamira. Magari yote inafanya kwa barabara, hakuna kwa barabara. Sasa maandamano sisi tunataka yaendelee kwa sababu sisi tulipigia Mheshimiwa Samuel Ruto kura vizuri, akatuambia ni bottom up.
Ya, hao ni wakazi wa kaunti ya Nyamira ambao wanatoa semi zao kuhusu maandamano haya ya siku tatu ambayo yameweza kusimamisha shughuli tofauti tofauti ndani ya nchi yetu ya Kenya.
Sasa ni up bottom. Hiyo ndio inatufanya maandamano tuende kwa barabara, ndio asikie kilio yetu ya Nyamira. Hakuna magari kwa barabara, magari yote ya kila mtu aliweka gari yake nyumbani kwa sababu maandamano itaweza kuonga gari yake, kila mtu gari hakuna kwa barabara leo Nyamira.
William Samoei Ruto, na kuomba tu kwa hiari yako urudi chini uongee na huyu mzee muingiane tu vizuri. But sasa unajua hii sasa kama leo ni Wednesday, sasa hakuna usafiri kwenda Kisii, kwenda wapi Nairobi, hakuna usafiri yoyote juu yako William Samoei Ruto. Mimi nakuomba tu rudi chini uongee na huyu mzee muingiane tu vizuri. But sasa unajua ukianza kutuma Kindiki sasa aanze kusukuma hao maaskari sasa waanze kupiga piga watu hapa, unajua sasa watu wameumia juu yako na kula tulikupigia vizuri sana.
Ingawaje kuna wengi ambao waliweza kughadhabishwa na maandamano hayo, wengi wao wakisema kwamba ametatiza mambo mengi ninavyosikia hayo.
But mimi nakuomba we rudi chini uongee na mzee muingiane. Sasa unajua sasa hata hii gharama sasa imepanda kabisa sana, imeenda juu sana.
Hii maandamano yenyewe tulikuwa tunafanya ya amani. Kwa hivyo hata hapa Nyamira hakuna magari, kila mtu ameweka gari kwa store. Tunaomba Ruto na hii mzee wakae chini, waongee, waelewane, vitu irudi chini tafadhali. Hiyo ndio kwamba tunaomba. Vitu imeathirika hapa Nyamira, hata mapikipiki, boda boda yote tumeweka kwa store.
Biashara imeathirika sana. But hata wakisema hakuna maandamano kwa sababu hakuna duka, hakuna maneno ya transport, hakuna kwa barabara. Hata sisi kama wana bodaboda hakuna mwenye tunabeba. Na kwa saa hii penye imefikia, maisha imekaa ngumu sana. Sukari tulikuwa tunanunua 120 imeenda 240. Hiyo najua imepanda sana. Hiyo maneno ya wenye wanasosania hapo juu sisi hatujui. Sisi ni masikini hapa chini. Tunataka kuona amani, sukari irudi hata ikue 100 kwa kilo, ndio maisha itatukalia rahisi.
Wito inatolewa kwamba kukuwe na amani na pia gharama ya maisha ikaweze kuletwa chini ili tukaweze kuona wakirejelea shughuli tofauti.
Hii vitu vingine wenye wanasema ati kama hajui kuongea, kuna wengine wanaongea na makasiriko sana. Ati kujeni kwa barabara tuonane. Si tunaingia kwa barabara kwa sababu maisha yametukalia ngumu. Hata saa hii kama wanasema hakuna watu wa barabara Nyamira kwa sababu hakuna duka imefunguliwa, hakuna uchukuzi yenye inaendelea kwa matatu. Hivyo ni kama tumegoma, tuko kwa nyumba tu. Hivyo na uchumi imeathirika sana.
Sisi kama wananchi wa huko chini, huko mashinani hapa chini, hata sisi tuko na maandamano. Tunakuambia tu Rais William Ruto, hata sisi huko nyumbani tuko na maandamano, hata sisi tunaandamana hata huko nyumbani, hata tunaandamana hata wabibi wetu juu hakuna unga. Juu huwezi chunga bibi kwa nyumba kama hakuna unga. Hakuna gari yenye inaweza beba mtu kutoka Nyamira hadi Miruka ama kutoka Miruka hadi Migori. Hakuna gari yoyote. Na kutoka main junction yenye ulikuwa umesimama hadi junction yetu ya Mabundu, mahali Kamosi alikuleta wewe Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Mzee huyu ni mwenye ghadhabu chungu zima kuhusu hali ngumu ya maisha.
Tunakuambia ukweli kuanzia leo. Hakuna siku tutasimama na wewe na hakuna siku tutasimama na wewe.
Naam.
Kuanzia leo tunatafuta masigna ya kutoa kwa ofisi na tukae sisi peke yetu hapa, hata jeshi ilinde hii Kenya.
Asante sana kwa kutazama Nyamira Hot. Ningependa kwamba mkaweza kusubscribe, comment na pia kushare,
Na umekataa
Sawa?
ukaweza kusaidia channel iweze kugrow kabisa.
Kemosia.